Mwanasiasa woga haogopi kusemwa vibaya.
Sijakuomba, mbona sijakuomba ushauri ati? Sijakuomba ushauri.
Naomba nimalizie. Naomba moderator nilinde, unaweza sasa ni ukanizuia moderator.
Sasa sijaomba
Umeshauliza maswali siku mingi, acha ajibiwe.
umeuliza maswali, mimi ushauri sijakuomba please.
Ushauri baadaye. Ushauri utafanya post na request.
Alafu sijakuomba ushauri. Kwa nini unajipa haki ya kunishauri wakati mimi sijakuomba?
Msigwa, wewe unaniogopa sana Msigwa. Naomba nimalizie swali la tatu la mwisho.
Usinishauri, uliza maswali. Mimi naomba ulize maswali, uliza maswali.
Maswali mawili kwa Blaza Msigwa. La kwanza, ukisoma hiyo demand note iliyoandikwa haiongelei Chadema, haigusi taasisi, ime single out vitu ambavyo ulikuwa unazungumza very individual, very personal kwa Mbowe. Kwa mfano, Mbowe amefungua account, amini taasisi ndani ya chama binafsi. Ya pili inasema umesema kwamba wewe kuna Chadema Digital ambayo haikwendi, pesa zinazochangwa haziende kwenye akaunti ya chama, zinakwenda kwenye akaunti binafsi ya Mbowe. Hiyo ni personal attack. Sasa kama hiyo ndio demokrasia, na kama ulivyosema ni kweli, matamko ya kisiasa, demokrasia ni pamoja na taasisi zinazosaidia demokrasia. Taasisi zinazosaidia demokrasia ni mahakama. Kwa nini huoni kwamba sasa ni wakati mwafaka kwa wewe kwenda kuthibitisha hicho ulichokuwa unakisema kwenye taasisi mojawapo inayoweza kusimamia demokrasia ambayo ni mahakama? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, uko kwenye record ya kutuhumu hivi hivi Mheshimiwa Kinana ambaye sasa ni mwanachama mwenzako huko CCM, ulimtuhumu kwamba ni muuzaji wa meno ya tembo, akakushtaki, akakushinda, ukatoka hadharani kuomba radhi. Unaweza ukakanusha kiwango gani kwamba hii imekuwa ni tabia yako ya kutuhumu watu personal badala ya kuzungumza kauli za kisiasa? Swali la mwisho, mimi nadhani na pengine ni ushauri ambao sio lazima sana ufuate, una chaguo moja ambalo ni zuri sana kisiasa. Mwanasiasa woga haogopi kusemwa vibaya.
Sijakuomba, mbona sijakuomba ushauri ati? Sijakuomba ushauri.
Naomba nimalizie. Naomba moderator nilinde, unaweza sasa ni ukanizuia moderator.
Sasa
Umeshauliza maswali siku mingi, acha ajibiwe.
umeuliza maswali, mimi ushauri sijakuomba please.
Ushauri baadaye. Ushauri utafanya post na request.
Alafu sijakuomba ushauri. Kwa nini unajipa haki ya kunishauri wakati mimi sijakuomba?
Msigwa, wewe unaniogopa sana Msigwa. Naomba nimalizie swali la tatu la mwisho.
Usinishauri, uliza maswali. Mimi naomba ulize maswali, uliza maswali. Ushauri.
Karibu kaka Peter, jibu maswali yake tafadhali.
Unanisikia?
Unasikika, karibu.
Okay, swali lake la kwanza, I'm in the driving seat. Cha kwanza mimi nasikitika kwamba yeye anasikitika kwamba mimi naweza kusema hayo. Nataka ajue tu kwamba mimi naendesha maisha yangu, ndio niko kwenye driving seat. Maisha yangu hayadependi na opinion zake. Kwa hiyo kama yeye anasikitika, na mimi kwake nasikitika. Lakini la pili amesema kwa nini nisiruhusu taasisi nyingine ya kimahakama ichukue mkondo wake. Jamani, yeye mlioko hapa, mimi nimekataa kwenda mahakamani? Mimi sijakataa, ndio maana nimesema tuonane mahakamani. Kwa hiyo kuniambia mimi kwa nini siruhusu, mimi sijakataa na wala sijasema naogopa kwenda mahakamani. Tukutane mahakamani. Kwa hiyo hilo nadhani ukufanya homework yako vizuri. Sikatai mimi kwenda mahakamani. Ndio maana hata hiyo demand notice mjibu, atafungua kesi yake, tukutane mahakamani. Hiyo swali lako la kwanza. Swali la pili umezungumzia kuhusu kesi yangu na Kinana. Ni kweli nilimtuhumu Mheshimiwa Kinana na ni kweli nilimuomba radhi. Kuna factors nyingi ambazo zilisababisha mimi nikamuomba radhi na ambazo zingine nikiongea hapa zitaanza kuwa implicate baadhi ya viongozi wa Chadema ambazo mimi nisingetaka niziongelee. Kwa hiyo ukiniambia mimi ndio tabia yangu, let's see. Ndio maana nasema twende mahakamani kwa sababu ni kama vile mtu umekuja hapa tayari una majibu yako. Ngoja twende mahakamani.
Kuhusiana na kwamba ni tabia yangu, wananchi wataona kama ni tabia yangu, na ndio maana nina ujasiri mkubwa wa kuzungumza. Mimi nimekuwa ndani ya chama hiki. Kwa hiyo na la mwisho niseme, sihitaji ushauri wa mtu kwa kweli hapa. Wapo wanaonishauri, sisemi sipatagi ushauri, lakini mtu anayejitwika ushauri wake hapa, hiyo sitakubaliana, kwa sababu mtu asijipe nafasi ambayo mimi sijampa. Kuna watu wananishauri na wasikiliza, lakini mtu from nowhere anasimama tu anasema ngoja nishauri, hajawahi kugombea hata udiwani, hajui madhira ya kugombea. Ninadhani tukija kwenye mijadala kama hii tunatakiwa tusiwe emotional, tuwe sober kidogo, alafu tuwe objective, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anaamua maisha yake. Yaani ukishakuwa mwanachama wa chama fulani hauwi mfungwa wa mtu. At the end of the day I've got the right to kuendesha maisha yangu, na wewe una haki ya kuendesha maisha yako kama hivi ambavyo wewe saizi uko Marekani, mimi niko Tanzania. Kwa hiyo tusifike mahali kwamba tuwe emotional hapa kwamba kuna mtu anaendesha maisha kwa niaba ya mtu mwingine. Kila mtu anayo haki ya kuamua destiny yake at the end of the destiny wa Tanzania wote. La kwanza kwenye utamaduni wa kivyama, huwa huwezi kuanza kukikosoa chama chako kwa vyama vya Kiafrika ukiwa ndani, ni lazima utoke. Sasa ukisema kwa nini mimi sikusema toka mwanzo na kuletea barua ambazo niliwahi kuandika, niliyafanya hayo mambo kutatua tatizo nikiwa ndani ya chama. Sasa iliposhindikana mimi nimeondoka, na ndio maana nimetoa mfano wa ndoa kwamba ndoa huwa haivunjiki siku moja. Hapo hauelewi wapi, huwa inaanza process. Ukuta watu wanagombana tu chumbani, wameshindwa kugombana chumbani, baadaye wanaenda mpaka watoto wanajua, baadaye mpaka majirani, baadaye mpaka ndugu. Ni kwa sababu process zimeenda. Sasa watu wanapotoka mpaka hadharani kwamba wameshindwana, lakini vile vile mimi siko hapa kuwajibia wengine, mimi tuliyasema ndani ya chama, mimi nimeyasema, nimeyakosoa, hayajaleta mabadiliko na si dhambi, hayajaleta mabadiliko na si dhambi kwamba nimetoka kwenye chama sasa ninaweza kusema. Lakini la pili, baada ya kuhama chama sasa unategemea mimi niwe nasema chama nilichokihamia ni kibaya? Sasa nimehamia kufanya nini? Kwamba mimi swala la kujadili hapa, msiulize maswali jumla jumla, mara waliotekwa, mara maji, mara treni. Nimetoa mifano ya takwimu zilizopanda. Sasa kama unataka tudili na maji, tutadili nayo na hiyo percentage tuangalie. Sasa ukikataa percent hiyo kusema Tanzania haina maendeleo au ina maendeleo, unapimaje? Tunapima kwa takwimu bwana. Wakati fulani labda watoto wanaokufa mama na mtoto kwa mfano nikupe mfano, wakati Samia anaingia madarakani, kati ya watoto 100,000 watoto waliokuwa wanakufa vifo vilikuwa ni 550,000. Baada ya miaka mitatu sasa hivi amepunguza watoto wanaokufa, kati ya watoto 100,000 wanakufa watoto 104. Sasa ukisema hizo takwimu tusiziseme. Sasa kama Chadema au wewe una takwimu zingine zinazopingana na hizi, si uzilete tuzione zipi ni za uongo. Kwa hiyo kuniambia mimi niseme takwimu sio kweli. Sisemi matatizo ya Watanzania yameondoka, lakini Tanzania hii mnayoisema mbaya kuliko zote, mnalinganisha na nchi gani za Kiafrika? Unailinganisha Tanzania na Kenya, unailinganisha Tanzania na Malawi, unailinganisha Tanzania na Uganda, unailinganisha Tanzania na Zambia, unailinganisha Tanzania na yani umaskini na ukosefu wa chakula unaweza kulinganisha na nchi hizo. Kwa hiyo tuwe wa kweli, hata kama kuna matatizo. Mimi sisemi CCM ni malaika wala sisemi CCM hakuna matatizo, lakini tunalinganisha na nchi gani katika Afrika? Maana kuna wengine mnataka muone kama Tanzania ni London au ni Washington DC. Hii ni Afrika. Mniambie nchi gani ambayo ina ubora mkubwa sana katika nchi zote za Afrika ambayo tunaweza kusema Tanzania si maskini sana. Kwa hiyo ninaposema haya, mimi niko kwenye chama hiki, nasema mazuri nayo yaona yako kwenye chama hiki, ndio nasema. Kwa hiyo dadangu, kwa kifupi ni hivyo kwamba mimi nikiwa CCM nazungumza mazuri ya CCM kwa sababu hili swali nilikuwa nalijibu, niliulizwa kwamba kwa nini wewe unasema tu mabaya ya Chadema unaacha mabaya ya matatizo ya CCM. Ni ndio nikamwambia kwamba nazungumza kwa nini nilihama na nazungumza mazuri ya CCM kwenye chama nilichohamia. Kwa hiyo hicho naomba niwasihi watu kwamba kila mtu anao haki ya kuendesha maisha yake. Kuwa mimi kuwa mwanachadema sikuwa mfungwa wa fikra yako wewe ukikaa huko, kwamba hata kama mimi naumia niwe nakufurahisha wewe tu kwa sababu nibaki Chadema ili wewe ufurahi ukiwa USA au ukiwa Ulaya. I have my life.
Nina peace of mind na psychological mind, na mimi natakiwa niwe na furaha. Mimi I'm not a captive kwamba eti kwa sababu nilikuwa Chadema lazima nifie Chadema au ukiwa CCM lazima nifie CCM. Naona kuna notion hiyo ya kutaka kuniona kama mimi natakiwa niwe mateka eti kwa sababu nilikuwa Chadema niwe watu wa huko nakuwa kama nimeua hivi kwa sababu nimehama Chadema. That's very wrong. Na naomba hiyo notion iondoke kwamba mimi ni Mtanzania, nina exercise uhuru wangu wa kidemokrasia. Why is it mtu akihama upinzani kwenda CCM anaonekana mhalifu na mtu akihama CCM kuja Chadema anaonekana mtu wa amani? Ndio demokrasia yenyewe. Nime exercise uhuru wangu wa kidemokrasia na peace of mind. Amani ya nafsi yangu ni ya muhimu kuliko kukufurahisha wewe.